Okay, nimekuja kufungua huu mkutano wa wadhibiti ubora wa vyuo vikuu Afrika, na tumezungumza mambo mengi ikiwa ni pamoja na umuhimu wa kuhakikisha kwamba ubora wa vyuo vikuu unaendelea kubaki vile vile na changamoto ambazo tunakuwa nazo hasa kati ya kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi katika vyuo vikuu na swala la kuwa na ubora, kwamba ukiwa na wanafunzi wengi sana, wahadhiri wanaweza wakajikuta ni walimu tu wa darasani, lakini hawapati muda wa kufanya research. Lakini vile vile swala la kuhakikisha kwamba ajira kwa wanafunzi wetu wanaipata. Kuna swala kubwa sana la kuhakikisha kwamba elimu yetu ya vyuo vikuu inaandaa vijana kuajirika, kujiajiri, kuajiriwa. Lakini swala hilo lisije likasababisha tukapunguza kuzalisha vijana ambao wanatafakuri tunduizi, critical thinking, ambayo inaweza kusaidia vile vile kwa ajili ya kuchambua mambo mbalimbali katika nchi yetu. Tumezungumzia swala la teknolojia ambayo imeendelea sana na umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu teknolojia inaweza kutusaidia. Lakini kwa ujumla tumefurahi sana kwa kuweza kupata ugeni huu mkubwa hapa Tanzania, na naamini kwamba mkutano huu utakuwa manufaa makubwa sana. Asanteni sana. Thank you.
Huu ni mkutano wa 14 na imekuwa ikifanyika katika nchi mbalimbali na sisi tumekuwa tunahudhuria. Mtandao huu wa wadhibiti ubora barani Afrika ni muhimu kwa sababu tunashirikiana na wadhibiti ubora wa nchi mbalimbali katika kudhibiti ubora wa elimu, kuanzia elimu ya msingi lakini mpaka elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa mkutano huu wa leo kuna taasisi za kutoka nchi 22 barani Afrika na kuna nchi zingine za nje ya bara la Afrika kama nchi tatu ambazo nazo tuna mashirikiano makubwa katika kuandaa taratibu mbalimbali za uendeshaji wa taasisi, hasa taasisi za elimu ya juu. Idea ya kuanzisha mtandao huu ilianzia Dodoma mwaka 2007, ndio idea hii ilivyoanza kuzungumzwa, lakini ilikuja kumaterialize mwaka 2009 nchini Ghana, ambako pale ndio tulisaini ile memorandum of understanding ya huu mtandao. Na huu mtandao toka mwaka 2009 mpaka sasa hivi umekuwa active, lakini huu ni mkutano wa kwanza kufanyika nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Vyuo Vikuu ndio tumesaidiana na wenzetu sasa wa huu mtandao unaitwa African Continental Qualification Framework kuandaa mkutano huu hapa nyumbani Tanzania na hususani hapa Dar es Salaam. Kila mtu angependa huu mkutano ufanyikie nchini kwake. Kwa hiyo kwa sisi kuweza kuvuta mkutano huu na kuwa na mataifa zaidi ya 22 hapa kujadiliana na mambo ya elimu ya juu nchini kwetu, tunajisikia fahari.